Na mfalme wetu.
Thank you for the songs and the praises and thanksgiving
Asante kwa ajili ya nyimbo za sifa na shukrani ambazo tumekupea Baba.
which we have given to you, Father. Receive for thy glory.
Pokea kwa utukufu wako.
Now I ask you, Lord, to open our ears to hear thy word.
Nakuuliza Bwana ukafungue masikio yetu tuweze kulisikia neno lako.
Expand, enlarge our hearts, O God,
Kaipanue mioyo yetu ewe Mungu,
to receive the word of the Lord.
tuweze kulipokea neno la Bwana.
Pray that you open the eyes of your children
Nakuuliza Bwana ukafungue macho ya watoto wako
to behold Jesus Christ.
waweze kumtazama Yesu Kristo.
My Father, Lord God Almighty,
Bwana wangu, Bwana mkuu mwenyezi, inuka katika saa hii Bwana, ukabariki nafsi zetu, ukaziharibu kazi za shetani, ukashinde mambo yote, ukatiisha mambo yote chini ya nguvu yako, chini ya injili ya Yesu Kristo.
arise in this hour, O Lord, to bless our souls, destroy the works of the devil, subdue all things under your power, under the gospel of Jesus Christ. Now, Lord, I pray that you bless this bread
Sasa nakuuliza Bwana ukabariki mkate huu ambao uko mbele zetu,
that is before us, O God. Bless it to every soul, that each one of us will find our portions.
ukabariki kwa kila nafsi, ili kila mmoja wetu apate sehemu yake.
All the glory belongs to you, Lord.
Utukufu wote ni wako Bwana.
And as we hear thy word, cause your blessing to come upon us.
Tunapolisikia neno lako, ruhusu baraka yako ije juu yetu.
Save them that need saved.
Waokoe wale ambao wanahitaji kuokolewa, waponye wale ambao wanahitaji kuponywa, wakomboe watu wako Bwana.
Heal them that need healing. Deliver thy people, Father. Continuously, Lord.
Endelea kuwakomboa
Let your help be present even today
na msaada wako uwe wa karibu hata leo juu ya kila mmoja wetu.
upon all of us. Receive all the glory, Jesus, and honor.
Pokea utukufu wote Yesu na heshima, kwa kuwa naomba sasa hivi katika jina la Yesu, amina.
For I pray right now. In Jesus' name. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You may sit down.
Mwaweza keti.
Some children are missing out. Back. Praise God.
Sifuni Mungu.
Some wapi?
Watu husema kwamba wamebaki nyumbani wakiwa wagonjwa, labda kama umeenda hospitali.
Otherwise, you stay at home is the same as coming and staying here with your sickness. Maybe here even the Lord may heal you.
La sivyo ni sawa, lakini hata ni afadhali kuja hapa, Bwana anaweza kuponya.
Many people have come to the church when they are sick, they go home healed.
Watu wengi wamekuja kanisani wakiwa wagonjwa na wanarudi nyumbani wakiwa wameponywa.
This is just a lesson for others.
Hili ni funzo kwa wengine
The devil knows you are trick.
kwamba shetani akijua
He will always make sure there is something to stop you from coming.
atahakikisha kwamba siku zote kuna kitu ambacho kitakuzuia usije kanisani.
Praise the Lord. So be vigilant.
Basi kuweni macho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifuni Mungu.
I hope we are all back.
Tumai sote tumefika.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
Let us say amen.
Seme amina.
Say hallelujah.
Seme haleluya. Haleluya.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
I believe you all have Bibles.
Natumai kwamba nyote mna Biblia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're going to read some Bible.
Tutasoma Biblia.
Many people err because they don't know the scriptures.
Watu wengi hupotoka kwa sababu hawasomi maandiko.
It's written in the scriptures.
Imeandikwa katika maandiko.
Amen.
Amina.
It's written in the Bible.
Imeandikwa kwenye Biblia.
There are two things when you don't know, you err.
Kuna mambo mawili wakati huyajui utapotea.
And you do your things. You will worship your gods.
Utafanya vitu vyako na utaabudu miungu yako.
It's written in the Bible.
Imeandikwa kwenye Biblia.
Maybe some of you have never read.
Inawezekana baadhi yenu hamjawahi soma.
Matthew 22.
Kusoma katika Mathayo mlango wa 22.
Amen. When you read in Matthew chapter 22, verses 29,
Amina. Kusoma katika Mathayo mlango wa 22 mstari wa 29,
which I request that we read before we can start today's service message.
ambaye naomba tusome kabla tuanze ujumbe wa leo.
22 verse 29 of Matthew, what does it say? Are you there?
Mathayo 22 mstari wa 29, umefika hapo, inasema nini?
No. Fungue, some of you take time to reach.
Baadhi yenu chukua muda mrefu kabla hamjafungua.
Said Jesus answered and said unto them, You do err, not knowing the scriptures nor the power of God.
You do err.
Nasema hivi, Yesu akajibu akawaambia,
You write what I'm saying.
uandike kile mhubiri anasema.
Andika.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Praise God.
Msifuni Mungu.
Hallelujah. You see how important the scriptures are.
Haleluya. Unaona maandiko ni ya maana kiasi gani?
Because when you don't know the scriptures, you err.
Kwa sababu wakati haujui maandiko utakosea.
You err in your faith.
Utapotea katika imani yako, unapotea katika kuamini kwako,
You err in your belief. You err in your life.
unapotea katika maisha yako.
And if you don't know the power of God,
Na kama haujui nguvu ya Mungu, bado pia utapotea,
you will still err. Because you will not fear God,
kwa sababu hautamwogopa Mungu
and you will not do the right thing because you don't know how powerful God is.
na hautafanya kitu ambacho kinastahili, kwa sababu haujui Mungu ako na nguvu kiasi gani.
And you will also trust man instead of trusting the powerful God.
Na pia utapata umewatumainia wanadamu badala ya kumtumainia Mungu mwenye nguvu yote,
Because it is written in Romans chapter 1,
kwa sababu imeandikwa katika Warumi mlango wa kwanza mstari wake ni wa 16.
verse 16. The word of God says, "Therefore I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ,
Biblia yasema hivi kwamba siaibikii injili ya Yesu Kristo,
for it is the power of God unto salvation."
kwa sababu ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu.
When you have the gospel of Jesus Christ,
Wakati uko na injili ya Yesu Kristo,
it is the power to salvation.
ni nguvu iletayo wokovu.
The gospel of the kingdom of God is the power of God unto you, your salvation.
Injili ya ufalme wa Mungu ni nguvu ya Mungu kwako wewe kwa wokovu wako.
Jesus told the Pharisees,
Yesu akawaambia Wafarisayo, Yesu akawaambia watu,
Jesus told the people, you do err not knowing the scriptures,
mwapotea kwa kutoyajua maandiko na uweza wa Mungu.
nor the power of God. Hallelujah. It is good to know the scriptures.
Haleluya. Ni vizuri kujua maandiko, ni lazima,
It is compulsory to know the word of God.
ni jambo la lazima kujua neno la Mungu, maandiko ambayo yameandikwa,
The scriptures, the written. Because that is what defines your faith.
kwa sababu hiyo ndiyo inabainisha imani yako.
This is what will remove you from the error.
Hii ndiyo itakutoa kwa hali ya kupotea.
Amen. From the faults.
Amina. Hii ndiyo itakutoa kwa makosa.
People walk in a certain manner, but the scripture says you should walk in a different or this manner.
Watu huenenda katika mwenendo fulani, ilhali maandiko yamesema kwamba tuenende kwa mwenendo mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
People think to be a bishop is a big thing.
Watu hudhania kwamba kuwa askofu ni jambo ambalo ni kubwa,
But in the scriptures, it is a little thing.
lakini katika maandiko ni jambo ndogo.
It is a desire, like you want to get married, you desire. It's not a must.
Ni tamanio, kama vile mtu anaweza tamani kuoleka ama kuoa, si kitu kubwa.
It is not given by God.
Hiyo si kitu ambacho Mungu hupeana.
Amen?
Amina.
And the scriptures are very explicit about it.
Na maandiko yako wazi sana.
Amen?
Amina.
The ministries that God gives according to the scripture.
Huduma ambazo Mungu hupeana kulingana na maandiko.
To be a bishop is not one of them.
Kuwa askofu si mojawapo.
To be a deacon is not one of them.
Kuwa shemasi si
To be a reverend is never in the mix.
Na pia kuwa yule ambaye anaitwa reverend hayuko katika idadi hiyo, haijawahi kuwa.
No, there is no time that God has anointed a reverend to serve in his kingdom. Never.
Hakuna wakati Mungu amewahi kutia mafuta mtu ati aitwe reverend aweze kutumika katika ufalme wake.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
From the beginning, God used the prophets.
Tangia mwanzo Mungu aliwatumia manabii.
Everybody knows.
Kila mtu anajua.
Even those who are lost, they know there was a prophet called Moses.
Hata wale wamepotea wanajua kwamba kuna nabii ambaye aliitwa Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
Although the theology has divided the prophets into two,
Ingawaje masomo ya theolojia yamegawanya manabii mara mbili kwa viwango viwili,
that there are those who are minor and those who are major prophets of God.
kwamba kuna manabii ambao walikuwa wakubwa na kuna manabii wadogo wa Mungu.
How they got to know why
Jinsi ambavyo waliweza kubainisha hiyo ni sababu ambazo ni ndogo sana.
is very flimsy reasons as to the number of words they speak,
Waliweza kutofautisha hiyo kulingana na maneno ambayo
the scriptures that are written concerning them,
maneno na maandiko ambayo yameandikwa kuwahusu na idadi ya vitabu ambayo waliandika.
the size of the books they wrote. But Jesus spoke greatly about John the Baptist, who was also a prophet,
Lakini Yesu alinena kwa ukuu kumuhusu Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa nabii pia.
saying there's never been such a great man.
Akasema hakujawahi kuwa na mtu mkubwa kumliko huyu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
He was a great prophet.
Yeye alikuwa nabii mkubwa,
Yet he only preached for a few years.
ilhali alihubiri kwa miaka michache peke yake.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Very few years. I don't think he even reached 5.
Miaka chache sana, sidhani hata alifika miaka 5.
And he was a great prophet of God.
Na yeye alikuwa nabii mkubwa wa Mungu
Because he brought Jesus to the world.
kwa sababu
He prepared the way of the Lord.
alimleta Yesu kwa ulimwengu, aliitayarisha njia ya Bwana.
God has never categorized his prophets.
Mungu hajawahi weka manabii wake katika viwango.
That is Christian religion, religious education. It's not the gospel of the kingdom of God.
Hayo ni mafunzo ya kidini na wala sio injili ya ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
You do err because you don't know the scriptures.
Mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko na hamjui nguvu ya Mungu.
And you don't know the power of God. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, when you read in John chapter 8,
Yesu akasema, unaposoma katika Yohana mlango wa 8, samahani, ukisoma katika Yohana mlango wa 7
chapter 7 rather, concerning the scriptures again, I want to show you relevance of the scriptures to your faith.
kuhusu maandiko tena, nataka nikuonyeshe umuhimu wa maandiko kwa imani yako.
When you read in John 7,
Ukisoma katika Yohana mlango wa 7,
someone is to open verse 37 and 38
mtu afungue katika mstari wa 37 na 38 na asome.
and read. Not Romans, John 7:37.
Yohana mlango wa 7 mstari wa 37.
Yes, umepata. What does it say?
Inasemaje?
John 7, verse 37 and 38. It says, In the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, let him come unto me and drink. Verse 38, He that believeth on me, as the scripture hath said, out of his belly shall flow rivers of living water.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Yohana 7 mstari wa 37 na 38. Hata siku ya mwisho, ile siku kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
He that believes on me, this is the Son of God speaking here.
Aniaminie mimi, huyu ni mwana wa Mungu anasema hapa.
Not as you think or know.
Sio kama vile ambavyo unafikiria ama vile unajua.
Or as you imagine,
ama vile ambavyo unadhania,
or as you are told by some people,
ama vile ambavyo uliambiwa na watu fulani,
or as you are taught.
ama vile ambavyo ulifunzwa.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, "He that believes on me, as the scriptures have said."
Yesu akasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yasemavyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Out of him shall flow rivers of living water.
Kutoka kwake kutatiririka maji ya mito iliyo hai.
If you want everlasting life,
Kama unataka uzima wa milele,
if you want the fountain of life in you,
kama unataka chemichemi ya uzima ndani yako,
thy belief should be as the scriptures have said.
kuamini kwako kunafaa kuwa kama vile maandiko yanavyosema,
Not as you receive from your fathers.
sio vile ambavyo ulipokea toka kwa baba zako.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi, sio kama vile ambavyo umeona kwenye runinga wala kusikia katika redio.
Not as you have seen on TV or heard on some radio. If there is no confirmation in the scripture,
Kama hakuna uthibitisho katika maandiko,
then whatever faith that you profess should be inscribed as fake.
basi imani ambayo unakiri inafaa kusema kwamba ni imani bandia.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus underscored the relevance of the scripture to your own faith.
Yesu alielezea umuhimu wa maandiko kwa imani yako.
Praise the Lord.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We go to the book of Romans chapter 15.
Ukisoma katika Warumi mlango wa 15,
We find another man of God here called Paul the apostle.
tunapata mtumishi wa Mungu mwingine hapa anaitwa Paulo mtume.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Great man that though he was learned before,
Ambaye alikuwa ni mtumishi mkubwa ambaye hata ingawaje alikuwa msomi hapo awali.
amen, he still persecuted the church of Christ.
Amina. Bado yeye alilitesa kanisa la Yesu la Kristo.
To be learned in the things of Christianity or law or Bible in your understanding of the flesh can lead you to be an enemy of Christ.
Kuwa msomi katika mambo ya Biblia, mambo ya kidini, inaweza kukufanya wewe uwe adui wa Kristo
Yes, if you don't learn it by the Spirit.
ikiwa hautajifunza hayo kupitia kwa Roho.
That is why you find so many theologians very learned.
Ndio sababu unawapata watu wengi ambao wamejifunza masomo ya kithiolojia.
Amen.
Amina.
Yet so foolish.
Ilhali wao ni wapumbavu sana.
They are so learned, they have read books,
Wamesoma sana, wamesoma vitabu,
but they are not learned in the things of the Spirit.
lakini hawajajifunza katika mambo ya kiroho.
They are still low
Bado wao wako chini na wamepotea.
and lost. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Romans 15 verses 4,
Katika Warumi mlango wa 15 mstari wa 4, neno la Mungu lasemaje?
what does the word of God say? I want you to read also so that you are active.
Nataka msome pia
Huh? Romans 15 verses 4.
Warumi mlango wa 15 mstari wa 4.
Romans chapter 15 verse 4. For whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of scriptures might have hope.
You didn't hear anything. Did you hear? I hope you took something. Can you listen to the way I'm reading? For whatsoever things were written aforetime, you have to put energy. Okay, let's go.
Romans chapter 15 verse 4, it says, "For whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of scriptures might have hope."
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Warumi mlango wa 15 mstari wa 4.
Hallelujah.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Whatsoever things were written aforetime were written for our learning.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Praise God.
Sifuni Mungu.
The Bible was written so that we can learn.
Biblia iliandikwa ili tuweze kujifunza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody say, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Mtu aseme asante Bwana.
Somebody say, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Mtu aseme asante Yesu.
Asante Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Sifuni Mungu.
If you will not learn from the scriptures, then I don't know where you want to get your learning from.
Kama hautajifunza kutoka kwa maandiko, sijui unataka kujifunza kutoka wapi.
This is Paul the apostle here.
Huyu ni Paulo mtume hapa.
Amen.
Amina.
He's telling you that when you read the Bible,
Na anakuambia kwamba unaposoma Biblia, sifuni Mungu,
praise God, you need patience.
unahitaji saburi.
Praise God.
Amen.
People hate reading.
Watu hawapendi kusoma.
Even when they go to church, they want to be entertained with music.
Hata wakienda kanisani wanataka kutumbuizwa kwa nyimbo.
That's why they train children to go and dance there in front of them as they sit down.
Hiyo ndio sababu wanafunza watoto waende kucheza kule mbele ili wacheze mbele yao.
Amen. They also hire musicians to come to church and sing choir.
Wanawalipa pia wale wanamuziki waje kanisani na kuimba na kucheza kwenye kwaya.
If you look at the time allocated for the Word of God in the church, is less than 10% of the activities there.
Ukiangalia muda ambao unawekwa kwa neno la Mungu ni chini ya 10% ya muda wao kanisani.
Why?
Kwa nini?
Amen.
Amina.
Politicians have more time than the preacher.
Wanasiasa wanapata muda mkubwa zaidi kuliko Mungu.
That is completely inverted.
Hiyo imebadilishwa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Ni kinyume.
In the church of God, the preacher, the word of God should have more time, maybe even 80%.
Katika kanisa la Mungu, mhubiri na neno la Mungu anafaa kuwa na muda zaidi, tuseme hata 80%.
You're welcome. Praise God.
Sifuni Mungu.
There's space in front, there's space there. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The time allocated for the Word of God in the denominations is getting little day by day.
Muda ambao umewekewa Mungu katika ama neno la Mungu katika madhehebu ni mdogo sana, siku baada ya nyingine,
Amen. And people know little about the scripture.
na watu wanajua mambo machache kuhusu maandiko,
And that's why they err according to the word of Jesus Christ.
na hiyo ndio sababu wao hupotea kulingana na neno la Yesu Kristo.
But Paul the apostle encouraged the people that we should go back to the written word of God
Lakini Paulo mtume aliwahimiza watu kwamba twafaa kurejelea neno la Mungu ambalo limeandikwa
so that we may learn and become learned people.
ili tuweze kujifunza na tuwe watu ambao wamesoma.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
I want to raise people who are learned, or rather, who will be learned.
Nataka kuwalea watu ambao wamesoma ama watu ambao watakuwa wamejifunza,
People will not just be told when you are traveling, oh, toa ndugu, toa dada, and you are already getting into your pocket.
sio watu ambao wakiingia kwenye gari mnaanza kuambiwa toa ndugu, toa dada, alafu unapata unaingiza mkono kwenye mfuko wako na kutoa.
For what? Oh, praise God.
Sifuni Bwana.
Amen.
You will just go around there and you find somebody selling handkerchiefs and oil and water in the name of the Lord, and you are there getting money to buy.
Na unapata kwamba ukitembea pale unapata kuna yule ambaye anauza kitambaa, anasema anauza maji ya baraka, na wewe pia uko hapo unaanza kununua, kwa sababu wewe hujajifunza.
Because you are not learned. Some buy tea leaves in the name of the Lord. You are not learned.
Wengine hununua majani ya chai katika jina la Bwana ni kwa sababu hawajajifunza.
Some steal their husband's clothes and take to the pastor for prayer.
Wengine huiba hata mavazi ya waume zao na kumpelekea mchungaji ati aombee.
Because you are not learned.
Hiyo ni kwa sababu hawajajifunza.
You don't know the scriptures.
Wewe hauyajui maandiko.
You don't know what prayer is for.
Wewe haujui maandiko, haujui maombi ni ya nini.
Prayer is not for clothes.
Maombi si ya nguo.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Amen.
Some people are told to fast to death.
Wengine wanaambiwa kwamba wajifunge kula na kunywa hadi wafe. Wafunge kula na kunywa hadi wakufe.
Because they are not learned.
Ni kwa sababu hawajajifunza.
The time has come for people to be learned in the scriptures.
Wakati umefika wa watu kujifunza maandiko.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
I was challenging the congregation the other day.
Nilikuwa na chochea mkutano hivi majuzi, mwezi uliopita,
Last month, I had gone to preach in Bomet.
kwa nimeenda kuhubiri kule Bomet,
And I was telling the people that we are no longer children tossed to and fro.
na nilikuwa nawaambia kwamba sisi si watoto tena ambaye tunayumbishwa huku na kule.
We are no longer children in the things of the faith and the scripture.
Sisi si Watoto ama watoto katika mambo ya imani na mambo ya maandiko.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Amen.
You cannot tell us now not to mention the churches of man, the Catholicism and the Anglicanism,
Hatuwezi ambia kwamba tusitaje makanisa ya watu, madini kama vile ya Katoliki na ya Kianglikana, kwa sababu madhehebu haya yalikuja na wale wamishonari,
because they came with the missionaries. They didn't come through a prophet of God.
hayakuja kupitia kwa nabii wa Mungu.
The missionaries came with such teachings and doctrines,
Wale wamishonari walikuja na mafunzo ya aina hiyo,
but they wanted to take our lands and resources and many other things.
lakini walikuwa makusudi yao ni kuchukua mashamba na rasilimali zetu.
Now that we are independent,
Lakini sasa ambapo tuna uhuru,
we should also have independence in the things of the Spirit.
tunafaa pia kuwa na uhuru katika mambo ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Sifuni Mungu.
Amen.
We should go and read the scripture and learn.
Nafaa kwenda kusoma maandiko na kujifunza.
Paul did not just speak to the Romans
Paulo hakuwanenea tu Warumi
that they should learn the scriptures through patience and have hope.
kwamba wanafaa kujifunza maandiko kwa saburi na faraja ili waweze kuwa na tumaini.
Praise God.
Sifuni Mungu.
He also exercised this.
Paulo pia aliweza kufanya hivyo.
When you read in Acts chapter 17,
Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 17,
and open Acts chapter 17, verses 2, 1 and 2.
tunaweza kufungua Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa kwanza na wa pili.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody say, thank you, Lord.
Waseme asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. In Romans chapter 17, verses 2,
Asante Yesu. Warumi mlango wa 17 mstari wa pili.
not Romans, Acts
Matendo ya Mitume, samahani.
17.
Matendo ya Mitume mlango wa 17.
In Acts 17, verses 1, you hear that when they had passed through Amphipolis and Apollonia, they came to Thessalonica, where there was a synagogue of the Jews.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa kwanza, wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
And Paul, as his manner was,
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake,
went in unto them,
akaingia mle walimo,
and 3 Sabbath days reasoned with them out of the scriptures,
akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu,
opening and alleging that Christ must needs have suffered and risen again from the dead, and that this Jesus whom I preach unto you is Christ.
akiyafunua na kueleza ya kwamba ilimpasa Kristo Yesu kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo.
And some of them believed and consorted with Paul and Silas, and of the devout Greeks a great multitude, and of the chief women not a few.
Mstari wa 4, wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Paul, for 3 Sabbaths.
Paulo kwa Sabato tatu.
I told you Paul went to the synagogue also on the Sabbath days.
Niliwaambia Paulo pia alienda sinagogi katika siku ya Sabato,
But he didn't go there for anything else but also to preach there Jesus Christ.
lakini hakuenda kwa kusudi lingine isipokuwa kuhubiri Yesu Kristo.
But he reasoned with them out of the scriptures.
Lakini yeye alisemezana nao kutoka kwa maandiko.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana Yesu.
Paul ensured that these people learn the scripture
Paulo alihakikisha kwamba watu hawa wamejifunza maandiko
so that their faith is not found on the wisdom of man,
ili imani yao isipatikane katika hekima ya wanadamu,
but in the power of God,
lakini iwe katika nguvu ya Mungu
which is the gospel of Jesus Christ,
ambaye ni Injili ya Yesu Kristo, ambaye inatokana na maandiko matakatifu.
which is from the Holy Scriptures. Praise God. Amen. Paul and Silas by night unto Berea, who coming hither went into the synagogue of the Jews.
Beroya,